Kuna maneno ya chuki, maneno yanoashiria uvunjifu wa amani. Mtu anaposimama kwenye jukwaa akamtukana kiongozi wa nchi, huyu anatafuta kuvunja amani. Mimi nasema nitaendelea kuwa na subira. Ninasema nitaendelea kudumisha amani ya nchi hii kwa maslahi mapana ya wananchi wake wote. Lakini baya zaidi ni uongo unaotungwa. Wanaozungumza kila mara, kila sehemu wanayokwenda, ili wakisema mara nyingi uaminike kwamba ndio ukweli. Nataka nikwambieni ndugu zangu, maneno yote yanayozungumzwa ni ya uongo mtupu, uzushi, yametungwa. Takupeni mifano. Wanazungumzia ubaya wa mikataba ya uendeshaji wa bandari na viwanja vya ndege. Mimi nataka nikuhakikishieni, na jana wakati ninazungumza nilitoa mifano, nikasema kama kuna sehemu tumefanya vizuri baada ya kuandika mikataba ya uendeshaji ni bandari na kiwanja cha ndege. Kiwanja chetu cha ndege siku za nyuma, mwaka 2020 wakati tunaingia madarakani, kilikuwa kinapata mapato ya bilioni 12, lakini matumizi yao yalikuwa bilioni 14.5. Kwa hiyo walikuwa wana hasara. Hizo bilioni 2.5 tulikuwa tunatoa serikali kuwapa wao viwanja vya ndege. Mwaka huu 2000 huu uliopita tuliokuwa nao 2023 2024, bandari pale mamlaka ya viwanja vya ndege wanakusanya bilioni 40. Lakini si makusanyo peke yake ndiyo hoja, na huduma. Huduma zimekuwa nzuri. Mnayo taarifa kwamba katika nchi hii kiwanja kinachopokea ndege nyingi kuliko vyote zaidi ya Dar es Salaam, zaidi ya Kilimanjaro ni kiwanja cha Zanzibar. Lakini huduma zake zimekuwa bora kiasi cha kwamba tumepata tuzo ya kimataifa, kiwanja bora katika Afrika kinachohudumia wasafiri chini ya milioni 2 cha Zanzibar. Kwa hivyo mtu akipanda jukwaani akaanza kusema ule ni ufisadi tu, huyu tumsikilize, tumpuuze. Hawana hoja.